Diamond mdogo wangu, we kiboko. We nini? Kiboko dadako, nimekubali. Nimekubali. Mama Dangote we kiboko, nimekubali leo. Sasa ndugu zangu, Diamond katu surprise nchi. Katu surprise. Sasa mimi dada yenu nina surprise. Hizo picha alizopost Diamond leo hakuna uongo, ila kuna mwendelezo. Si mnaona pale mwisho Diamond kaandika nini? Kaandika nini mwishoni? Kaandika, afu nitakuja kuwaambia kilichotokea. Mimi nawaambieni leo sasa kilichotokea, na msaidia Diamond kumalizia hiyo caption. Ehe. Alafu kingine nilichojifunza ndugu zangu, nianze kuwaamini wambea wangu, nianze kuwaamini wambea wangu wengine, maana mimi mbea kama sijakuzoea, kama hatuna trust kuletea habari na kataa mpaka unipe evidence. Hii habari haina ndoa ya mkeka. Yani ingekuwa kwamba yani sinakubali tu kumwamini kila mtu, ningekuwa nishaandika. Anyway, naomba niwakute kwenye app na kwenye subscription. Mtakaa chini ndugu zangu. Ha? Khadija Kopa ana msiba saizi. Oh.
Ebana, kuna mambo mazito zaidi yanaendelea kufichuka baada tu ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kutangaza kwamba wamefunga ndoa kuanzia siku za nyuma hapa. Sasa leo hii Mange Kimambi anafichua siri nzito kabisa ambazo Watanzania tulikuwa tufahamu. Ukiachana na hii hapa ndoa ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, Mange anaenda mbele zaidi na anasema kwamba kuna kitu kikubwa zaidi ambacho kinaelekea. Sasa bana, leo hii msanii Diamond Platnumz ameposti picha ya Zuchu na ameandika vitu vingi sana. Ameelezea kwamba mara nyingi sana watu wengi wamekuwa wakimsema Zuchu na vitu kama hivyo, lakini yeye na Zuchu waliamua kukaa kimya. Na pale chini Diamond Platnumz anamalizia na hii hapa caption, anasema kwamba kuna kipindi alikuwa ameoa, kwamba Diamond Platnumz kuna kipindi alioa. Sasa watu wengi wanajiuliza kwamba alifunga ndoa na nani na mbona Watanzania walikuwa hawafahamu. Sasa Mange Kimambi ametupostia hii hapo video na moja kwa moja anasema kwamba kutaka kujua haswa nini haswa kinaendelea, basi moja kwa moja alipia kwenye application yake na moja kwa moja Mange Kimambi anaenda kutoa siri hiyo kwenye application yake. Hivyo kama wewe una application ya Mange Kimambi, basi moja kwa moja ingia kule, utaona kitu ambacho Mange anaenda kufichua huko, issue nzima ya Zuchu pamoja na msanii Diamond Platnumz, na hapo hapo pia amegusia kwamba Khadija Kopa na vitu kama hivyo. Basi sikiliza vizuri huko kwenye application ya Mange Kimambi na utaniambia nini haswa kinaendelea. Asante sana.
Kaandika nini mwishoni? Kaandika, afu nitakuja kuwaambia kilichotokea. Mimi nawaambieni leo sasa kilichotokea, na msaidia Diamond kumalizia hiyo caption. Ehe. Alafu kingine nilichojifunza ndugu zangu, nianze kuwaamini wambea wangu, nianze kuwaamini wambea wangu wengine, maana mimi mbea kama sijakuzoea, kama hatuna trust kuletea habari na kataa mpaka unipe evidence. Hii habari haina ndoa ya mkeka. Yani ingekuwa kwamba yani sinakubali tu kumwamini kila mtu, ningekuwa nishaandika. Anyway, naomba niwakute kwenye app na kwenye subscription. Mtakaa chini ndugu zangu. Ha? Khadija Kopa ana msiba saizi. Oh. Diamond mdogo wangu, we kiboko. We nini? Kiboko dadako, nimekubali. Nimekubali. Mama Dangote we kiboko, nimekubali leo. Sasa ndugu zangu, Diamond katu surprise nchi. Katu surprise. Sasa mimi dada yenu nina surprise. Hizo picha alizopost Diamond leo hakuna uongo, ila kuna mwendelezo. Si mnaona pale mwisho Diamond kaandika nini? Kaandika nini mwishoni? Kaandika, afu nitakuja kuwaambia kilichotokea. Mimi nawaambieni leo sasa kilichotokea, na msaidia Diamond kumalizia hiyo caption. Ehe. Alafu kingine nilichojifunza ndugu zangu, nianze kuwaamini wambea wangu, nianze kuwaamini wambea wangu wengine, maana mimi mbea kama sijakuzoea, kama hatuna trust kuletea habari na kataa mpaka unipe evidence. Hii habari haina ndoa ya mkeka. Yani ingekuwa kwamba yani sinakubali tu kumwamini kila mtu, ningekuwa nishaandika. Anyway, naomba niwakute kwenye app na kwenye subscription. Mtakaa chini ndugu zangu. Ha? Khadija Kopa ana msiba saizi. Oh. Diamond mdogo wangu, we kiboko. We nini? Kiboko dadako, nimekubali. Nimekubali. Mama Dangote we kiboko, nimekubali leo. Sasa ndugu zangu, Diamond katu surprise nchi. Katu surprise. Sasa mimi dada yenu nina surprise. Hizo picha alizopost Diamond leo hakuna uongo, Ila kuna mwendelezo. Si mnaona pale mwisho Diamond kaandika nini? Kaandika nini mwishoni? Kaandika, afu nitakuja kuwaambia kilichotokea. Mi nawaambieni leo sasa kilichotokea, namsaidia Diamond kumalizia hiyo caption. Ehe, alafu kingine nilichojifunza ndugu zangu, nianze kuwaamini wambea wangu, nianze kuwaamini wambea wangu wengine, maana mi mbea kama sijakuzoea, kama hatuna trust kuletea habari na kataa mpaka unipe evidence. Hii habari haina ndoa ya mkeka. Yani ingekuwa kwamba yani sinakubali tu kumwamini kila mtu, ningekuwa nishaandika. Anyway, naomba niwakute kwenye app na kwenye subscription. Mtakaa chini ndugu zangu. Ha? Khadija Kopa ana msiba saizi. Oh. Diamond mdogo wangu, we kiboko. We nini? Kiboko dadako, nimekubali. Nimekubali. Mama Dangote we kiboko, nimekubali leo. Sasa ndugu zangu, Diamond katu surprise nchi. Katu surprise. Sasa mimi dada yenu nina surprise. Hizo picha alizopost Diamond leo hakuna uongo, ila kuna mwendelezo. Si mnaona pale mwisho Diamond kaandika nini? Kaandika nini mwishoni? Kaandika, afu nitakuja kuwaambia kilichotokea. Mi nawaambieni leo sasa kilichotokea, namsaidia Diamond kumalizia hiyo caption. Ehe, alafu kingine nilichojifunza ndugu zangu, nianze kuwaamini wambea wangu, nianze kuwaamini wambea wangu wengine, maana mi mbea kama sijakuzoea, kama hatuna trust kuletea habari na kataa mpaka unipe evidence. Hii habari haina ndoa ya mkeka. Yani ingekuwa kwamba yani sinakubali tu kumwamini kila mtu, ningekuwa nishaandika. Anyway, naomba niwakute kwenye app na kwenye subscription. Mtakaa chini ndugu zangu. Ha? Khadija Kopa ana msiba saizi. Oh. Diamond mdogo wangu, we kiboko. We nini? Kiboko dadako, nimekubali. Nimekubali. Mama Dangote we kiboko, nimekubali leo. Sasa ndugu zangu, Diamond katu surprise nchi. Katu surprise. Sasa mimi dada yenu nina surprise. Hizo picha alizopost Diamond leo hakuna uongo, ila kuna mwendelezo. Si mnaona pale mwisho Diamond kaandika nini? Kaandika nini mwishoni? Kaandika, afu nitakuja kuwaambia kilichotokea. Mi nawaambieni leo sasa kilichotokea, namsaidia Diamond kumalizia hiyo caption. Ehe, alafu kingine nilichojifunza ndugu zangu, nianze kuwaamini wambea wangu, nianze kuwaamini wambea wangu wengine, maana mi mbea kama sijakuzoea, kama hatuna trust kuletea habari na kataa mpaka unipe evidence. Hii habari haina ndoa ya mkeka. Yani ingekuwa kwamba yani sinakubali tu kumwamini kila mtu, ningekuwa nishaandika. Anyway, naomba niwakute kwenye app na kwenye subscription. Mtakaa chini ndugu zangu. Ha? Khadija Kopa ana msiba saizi. Oh.